Innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin, hakika ya wewe huwasikizishi wafu. Almauta jamu maitun, kuna mayi Muhammadi, huwezi kuwasikilizisha wafu. Wala tusmi'u summa du'a, wala huwezi kuwasikizisha viziwi wito. Idha wallau mudbirin, wanapogeuka kukupa mgongo, huwezi kumsikizisha kiziwi. Kiziwi anapokupa mgongo huwezi tena kumsikizisha wito, hata ukimuita hawezi kukusikia. Tumeelewana eh? Wewe ukiangaliana naye tu kiziwi, basi ataanza kufasiri michezo ya midomo yako, lakini si yale ambayo kusikia sauti akazingatia, kwa sababu hasikii. Je, akigeuka kabisa kukupa mgongo, maana yake hapo ndo huwezi kabisa kumsikilizisha wito. Lakini hapa Allah tabaraka wa taala maneno haya akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamzungumzia hali za makafiri. Makafiri walivyo, inadi yao ilivyo, ni sawasawa na mtu aliyokufa. Mtu akiwa amekufa pale alipolala, huwezi kumsikilizisha jambo akafuata. Maiti yoyote huwezi kumsikilizisha jambo akafuata. Huwezi ukaenda kitandani amekufa mtu ukamwambia nyanyuka twende, akanyanyuka mkaenda, haiwezekani. Huwezi kumwambia maiti jigeuze upande wa pili, akajigeuza, japokuwa hasikia, lakini kusikia kwake hakumnufaishi. Ndio hivyo hivyo makafiri wanasikia, lakini kusikia kwao dawa hakuwanufaishi mpaka wakafuata usawa, kama alivyokuwa maiti asikia, lakini masikio yake au usikivu wake haumnufaishi. Ndio watu wa balagha katika aya hii wakasema kuna isti'aratu tasrihia, amefananishwa kafiri na maiti. Wajhu shabahi yake nini? Adamu lintifaa, almaitu la yantafiu binnida wa kadhalika alkuffar la yantafiuna bid'awa. Kama asivyonufaika maiti na wito na maelekezo, vile vile makafiri ambao wewe unawafanyia da'wa Muhammadi hawawezi kunufaika na wito wako wala na maelekezo yako. Kwa hiyo hapa kuna balagha ambayo wanasema isti'aratu tasrihia, kwamba wamefananishwa marehemu wale au makafiri wamefananishwa na nani? Na mtu aliyokufa. Haikuja katika dhahir kwamba fa innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa du'a idha wallaw mudbirin, kwamba hakika wewe uwasikizishi maiti wito wa aina yoyote au maelekezo ya aina yoyote wakanufaika. Wala tusmi'u summa du'a, wala uwezi kuwasikizisha viziwi wito, idha wallau, wanapogeuka mudbirina, kukupa mgongo. Maana yake nini? Maana yake hii imekuja ala wajhi tasliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa maliwazo, anapewa maliwazo na Mtume sallallahu na Allah tabaraka wa taala kwamba wewe usipate tabu nao hawa, kwamba wafuati dawa yako, hawa ni wafu tayari, hawa wameshakadiriwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo wewe, wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, wewe watakaojiangamize kwa sababu hawafuati maelekezo ya Allah tabaraka wa taala uliowaletea, usifanye hivyo. Hawa tayari wameshaandikiwa kuingia motoni, hawa ni wafu tayari, japokuwa wanatembea katika barabara.